Umeitwa na Mungu. Kwa hiyo mamlaka ya Mungu, nguvu za Mungu, utajiri wa Mungu, uwezo wa Mungu, upendo wa Mungu, baraka zote alizonazo Mungu ziko kwako sawasawa na kiwango ambacho una mahusiano naye. Hallelujah. Kwa hiyo kama kijana the chosen, lazima pia uweke dhamira ya kushindana. Sasa utakatifu unakuja wapi? Unatafutwa. Biblia inasemaje? Tafuteni kwa bidii kuwa na huo utakatifu ambao hakuna awezaye kumuona Bwana asipokuwa nao. Hallelujah. Kwa hiyo ni kitu adimu, inabidi uwekeze kukitafuta. Na katika kukitafuta haitakuwa rahisi. Kuna kuanguka, kuna kusimama. Kuna kuanguka, kuna kusimama. Kuna kushindwa, kuna kufika mahali kama utakata tamaa. Lakini tafuteni Bwana mahali ambapo anapatikana. Kadiri una invest muda wako kutafuta, usichoke. Usichoke. Endelea kutafuta. Nimekosea leo, kesho na nafasi tena. Nimekosea. Tafuta. Kadiri unavyotafuta ukiwa nao inakuwa ni manukato mbele za Mungu. Kwa hiyo inarahisisha ukarimu wako.
Na Mungu alituchagua tuwe mzao mteule kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Ukisoma Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 4. Na Mungu anapoamua kufanya hivyo, hafanyi hivyo kwa sababu tuna sifa za kuwa hivyo, bali yeye anaangalia utayari wa muhusika katika kushirikiana naye kufanikisha mpango na kusudi lake. Kwa hiyo tuko hapa, hatuko bahati mbaya au bahati nzuri, bali tuko hapa kwa kusudi na mpango kamili wa Mungu, kwa sababu katikati ya programu ya Funga Mwaka na Yesu tunategemea vijana watalipeleka kusudi la Mungu kuwafikia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kijana kama mzao mteule unapaswa kuishi kwa kufuata kanuni za Kikristo pasipo kujidharau, ukitambua kwamba umelibeba kusudi la Bwana. Paulo alisema mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Na wewe kama kijana hupaswi kujidharau. Katikati ya maisha, cha kwanza ni kujikubali. Na unapojikubali, Mungu naye ambaye alishakubali akakuruhusu uishi, unapata kibali cha kutimiza mapenzi yake.
Kijana mteule wa Bwana mwenye sifa ya kikuhani, anayejua kuomba, mwenye sifa ya kifalme, mwenye mamlaka, anaweza kutamka neno likatokea kwenye familia yake akasema mwisho ni hapa, na wataendelea kufa watu kwenye familia. Ninakataa mwisho ni huyu aliyekufa akiwa na umri mdogo. Ninakataa watu hawataendelea kuishia la saba kwenye familia. Ninakataa watu hawataendelea kuteswa na presha na sukari kwenye familia. Atamke neno la kifalme la kimamlaka aliyopokea kutoka kwenye nguvu ya Mungu na ufahamu wake, na ilitokee, aanze kizazi kipya cha the Choosengeneration. Hallelujah.
Kwa sauti kubwa, funga mwaka na Yesu. The Choosengeneration.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Arnold Swai, mchungaji wa KKKT Diocese ya Kaskazini, usharika wa Nronga, mshauri wa vijana jimbo la Hai, lakini mjumbe wa kamati ya maandalizi ya tamasha kubwa la Funga Mwaka na Yesu. Mungu alitupa neema ya kuwa na tamasha hili mwaka jana ambalo tulifanikiwa kwa neema ya Mungu kuwa na vijana wengi, takribani vijana 5,000. Sasa Mungu ametupa neema tena mwaka huu. Tulipanga kuwa na vijana 5,000 mwaka jana, lakini wakaja zaidi ya vijana 5,000 kwenye 8,000 mpaka 10,000 hivi. Lakini mwaka huu tena tutakutana pale viwanja vya Chuo Kikuu cha Ushirika tukiwa na tamasha la Funga Mwaka na Yesu. Na mwaka huu tumesema tusianzie tu kule ushirika, tuanzie huku kwenye majimbo yetu. Kwa hivyo basi ni mchakato kwa kila jimbo tutafanya uzinduzi wa tamasha hili. Leo tarehe 7 ilikuwa ni uzinduzi hapa jimbo la Siha, na tunawashukuru sana watu wa Siha.
Wametokeza vijana wengi sana, kanisa likajaa, na tunamshukuru Mungu, imekuwa ni siku ya baraka mno. Tumeanza vizuri. Baada ya Siha tutaenda Kilimanjaro Mashariki na tutayafikia majimbo mengine yote, jimbo la Hai, jimbo la Siha na jimbo la Karatu na jimbo la Kilimanjaro Kati. Hii yote ni kuendelea kupeleka Injili ya Yesu Kristo kwa vijana wetu, na tunaamini kabisa iko namna nyingi ambao vijana wamekuwa wakitafsiriwa na jamii. Sisi tunaamini sisi ni kizazi ambacho kimechaguliwa na Mungu, na theme yetu kwa mwaka huu ni The Choosengeneration. Theme ya Funga Mwaka na Yesu 2024. Tunatamani kila kijana ajione yeye ni wa thamani, ajione yeye ni wa muhimu, anayependwa na Mungu, lakini ambaye Mungu anaweza akamtumia kugusa maisha ya watu wengine. Hivyo tunatazamia tamasha hili la mwaka huu litakuwa ni tamasha kubwa sana. Tunalenga kupata vijana 15,000 kutoka mkoa wetu wa Kilimanjaro na nje ya mkoa wetu. Na tumeandaa mambo mbalimbali katika tamasha hili. Miongoni mwa waimbaji nitawaibia tu siri ya kamati. Miongoni mwa waimbaji ambao wamealikwa kwa mwaka huu tutakuwa naye mwimbaji mtumishi wa Mungu Rose Muhando. Na baada ya hapa tutaendelea kuwajulisha mengi, kwa sababu hii ni kama safari ya kuelekea kilele cha tarehe 28 Disemba, tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka huu 2024 pale ushirika. Nitumie nafasi hii kuwakaribisheni nyote mtakao tusikia na mnaoona na ambao mmefuatilia leo. Tutaendelea kurusha matangazo haya kwa kupitia peji yetu ya media ya kanisa Umoja Daima, lakini pia mtapata matangazo haya kwa kupitia Upendo Television pamoja na gazeti. Mtapata matangazo haya kwa kupitia Radio Sauti ya Injili, lakini mtapata matangazo haya kwa kupitia peji yetu ya Funga Mwaka na Yesu. Ukienda tu pale YouTube au ukienda kwenye Instagram page yako, andika tu Funga Mwaka na Yesu, utakutana na matukio yote ya maandalizi ya tamasha hili. Yes, mwaka jana tulifanikiwa kuwafikia vijana wengi na tumeona impact chanya ambayo imejitokeza kwenye maisha ya vijana kwa kupitia lile la mwaka jana. Kwa kweli vijana wengi sana walimpa Yesu maisha pale uwanjani, lakini kuna wengi ambao mtazamo wao juu ya maisha ulibadilika na wakatiwa moyo na wakaona kwamba kanisa linawajali vijana. Kwa hivyo basi kanisa letu kwa mwaka huu limewekeza nguvu kubwa mno katika kuwafikia vijana, kwa sababu tunaamini kijana akimjua Yesu akawa na maisha salama, tunayo future nzuri kwa ajili yetu na maisha mazuri kwa sasa. Wito wangu kwa wazazi wetu ambao mnatufuatilia, kwanza tamasha hili si kwa ajili ya vijana tu peke yao, tunawaalika hata ninyi wazazi, kwa sababu ujumbe huu unagusa watu wote. Kwa hivyo basi niombe wazazi, hakikisha kijana habaki siku hiyo. Ukisikia uzinduzi kwenye jimbo, hakikisha anakwenda. Ukisikia siku ya tamasha tarehe 28 mwezi wa 12, hakikisha kijana wako. Tiketi ni shilingi 3,000 tu, na tutauza na t-shirt zetu. Kwa hivyo basi t-shirt ni shilingi 15,000 yenye ujumbe wetu The Choosengeneration. Hakikisha kijana wako anapata t-shirt, lakini pia anapata tiketi yake. Na hii ni kwa vijana wa madhehebu yote na watu wa madhehebu yote na wa dini zote. Tunatamani kuufikia ulimwengu waweze kujua kwamba Mungu amewachagua na amewaruhusu kuwepo kwa wakati huu. Kwa kweli tunaweza kusema sisi wenyewe imeenda zaidi ya matazamio yetu. Vijana wamekuja wengi sana. Tulitazamia vijana 400, wamekuja zaidi ya vijana 400 hapa. Kwa hiyo tunatazamia huko mbele majimbo mengine watafanya vizuri zaidi, na pale mwishoni kwenye kilele tarehe 28 naamini ule uwanja utajaa wala hapata tosha.